Ni kweli kuna ugomvi na kiuhalisia huu ugomvi ambao umetokea unaweza ukapelekea hawa watu wakatengana. Tunazuia hilo lisitokee, kwa sababu mimi nikimwangalia Zuchu, nikimwangalia na Diamond, naona ni watu wanapendana sana. Kwa hiyo tutaangalia ni nini kinachosababisha tatizo, tutazuia. Na nataka niwahakikishieni Diamond ataenda kuimba Kigoma akiwa na furaha, kwa sababu mpaka tunafika tarehe 20 tunapoenda Kigoma kuzindua SGR, Diamond atakuwa na mke wake washapatana na mambo yatakuwa ni mazuri, na hakika hata sarakasi ataruka pale mbele ya mama kuhakikisha mambo yameenda sawa sawa.
Baba Levo, hapo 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 naongezea hapo hapo.
Tuko vizuri sana, hatuwezi kuongeza kama ni mambo ya mapenzi. Haya nakusikiza wewe.
Unasema Diamond atakwenda kuperform pamoja na Alikiba.
Yeah. Diamond na Alikiba watakutana kwenye stage moja Kigoma.
Okay, kuna watu wengine wanasema watoto wa mama ni wasanii wote.
Yeah.
Kwa labda wakina Rayvanny, Harmonize, Zuchu, nani wote watakuwepo au ni watu wa Kigoma tu?
Ah, hii hii- hii hii ni fursa ya watoto wa Kigoma pamoja na marafiki zao. Kwa hiyo no, marafiki zao.
Wakina Linex sasa.
Tuma Chino sio mtu wa Kigoma. Mario sio mtu wa Kigoma. Mbosso sio mtu wa Kigoma. Ndio maana tunaalika wote. Rayvanny yuko Bali na mke wake wanakula raha. Sasa tunaweza kaacha hizo raha njoo huku. Sasa unajua kule angekuwa tunajenga Mbeya angeweza kuacha. Ule uchungu wa Kigoma, wa Kigoma kama atakuja inshallah Mungu ni mwema.
Kwa sababu ni nyumbani.
Lakini waliopo hapa sisi watoto wa Kigoma na marafiki zetu wote tunakaribishwa Kigoma kwa ajili ya kwenda kutoa burudani. Maneno vizuri kwa ajili ya kwenda kumuonesha mama asante kwa kutuletea SGR Kigoma.
Okay.
Yeah.
Watu wanasema kwa nini ulimwita Aaliyah shemeji?
Ah, hiyo mimi sijui ya mama, sijai kumuita.
Hongera Baba Levo, huchoki kumwombea msamaha babako bwana.
Sichoki. Vizuri.
Baba Levo, siku ya uzinduzi watoto watakwenda kumpokea mama, of course umemtaja Alikiba, umemtaja Diamond.
Eh. Hata wanaenda kumpokea mama ni watoto wote wenye asili ya Kigoma.
Eh, eh,
Watoto wote wenye asili ya Kigoma mnaitwa nyumbani.
eh.
Diamond Platnumz, badilisha ndege yako kutoka Musoma njoo Kigoma. Na tumeshakubaliana na Diamond, amesema anakodisha ndege yake binafsi anakwenda. King Kiba atakodisha ndege yake, atoka na ndege yake hapa Dar es Salaam kuelekea Kigoma.
Watu wanasema mafahari wawili ndio watakutana kwenye hiyo stage Baba Levo.
Ni kwao. Sasa kwa mara ya kwanza mafahali wawili watakutana kwenye stage moja ya nyumbani kwao, wakimkaribisha mama na kumshukuru mama kwa kuijenga nyumbani kwao. Na huu ndo muda wa Diamond na Alikiba kuanza kujenga mahoteli nyumbani kwao na kuweka ofisi za maofisi yao Wasafi, kuwe na ofisi kule Kigoma. Alikiba, King Music sijui na ile redio yake inaitwa nini?
Crown. Crown.
Crown Media, na yeye aende kuweka ofisi pale King Kiba, na pamoja na wasanii wote ambao wana asili ya Kigoma. Twendeni pale tukamwimbie mama Lekadutigite aone namna ambavyo wishavo weneke. Yeah. Kuna mwingine ana lolote hapo? Yeah. Kwa Kigoma tunamwita Kigoma aje ashuhudie namna mama anavyoujenga mji ambao wazazi wake walizaliwa pale Kigoma. Wa pili, Diamond Platnumz tunajua ana show Musoma, anaenda na ndege yake binafsi. Tumemwambia ndege yako tunakuomba ugeuze ndege, badala ya kurudi Dar es Salaam ukitoka Musoma asubuhi Jumatatu, ilete ndege yako Kigoma tarehe 20 siku ya Jumatatu mwezi huu wa 7, mama anaenda kuweka jiwe la msingi pale Kigoma kwa ajili ya ujenzi wa SGR. Uwanja utakuwa ni uwanja wa Katosho. Tunaomba wananchi wote ambao mko hapa Dar es Salaam, mimi mbunge wenu nimejitolea, nitalipia behewa moja zima kwa ajili ya watu waende wakaone kazi inaenda kufanyika ya Dr. Samia Suluhu Hassan Kigoma. Tutaweka namba ya simu, utapiga simu, utapewa tiketi kwa ajili ya kusafiri kwenda Kigoma. Naamini 100% kwamba wapo watu wa Kigoma wanataka kwenda kuona ushuhuda, wakaone kazi ambayo inafanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Atakuwepo Diamond Platnumz kwa ajili ya kumuona mama, kwa sababu Diamond ni kwao Ujiji pale. Atakuwepo Alikiba ni kwao Ujiji pale. Lakini bila kusahau tutakuwa na wasanii kama Linex Sande Mjeda ambaye ni mtoto wa Kigoma, ni kwao Kigoma. Tutakuwa na wasanii kama marafiki zetu wakina Chino Wanaman atakuja, alikuwepo kwenye kampeni zangu, alifanya kazi nzuri. Mtoto mrefu wa Diamond Platnumz anaitwa D Voice atakuwepo Kigoma kwa ajili ya kushuhudia. Shilole dada yangu, twende ukayaone yale ambayo Mama Samia Suluhu Hassan ananifanyia katika mji wetu wa Kigoma. Twendeni mkaone mzee wa Bwax, Twendeni watu wakagande Kigoma kwa mshangao. Watu wote wanaenda Kigoma. Lakini tuko katika maongezi na Marioo, Mbosso Khan, wote waje wakaone namna mama anavyoifanya kazi Kigoma. Listi ya wasanii, watoto wote wa Kigoma watakuwepo pale Kigoma kwa ajili ya kushuhudia kazi inayoenda kufanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Na wakaribisha ndugu waandishi wa habari wote ambao mtakuwa mko tayari, twendeni Kigoma na maiki zenu hizi zote zilizokuwepo hapa zaidi ya maiki 100. Twendeni wote Kigoma mkashuhudie kazi inayofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan katika mji wetu wa Kigoma. Mimi nina furaha kumuona Dr. Samia anaweka zaidi ya trilioni 6.23 katika mji wetu. Lakini nina furaha kumuona Dr. Samia Suluhu Hassan anaenda kutengeneza ajira za wananchi zaidi ya 15,000. Mimi nina furaha kuona kinaenda kujengwa kipande chenye kilomita zaidi ya 502 katika mji wetu wa Kigoma. Urefu wa kutoka Kigoma mpaka Tabora au Tabora mpaka Kigoma ni kilomita 502. Zinaenda kujengwa reli ya kisasa ili watu waweze kufanya biashara. Mama anaenda kuiunganisha Kigoma na Burundi, anaiunganisha Kigoma na Kongo, anaiunganisha Kigoma na Zambia. Kigoma inaenda kunyanyuka. Kigoma inaenda kuwa sehemu ambayo itakuwa ni kitovu cha pesa za mji huu, za pesa za nchi hii ya Tanzania. Mmezoea kuita Kigoma mwisho wa reli. Sasa kuanzia leo Kigoma sio mwisho wa reli. Kigoma ni katikati ya fursa. Njoo Kigoma, njoo uone maajabu yanayofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya awamu ya sita. Njoo uone maajabu yanayofanywa na Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi. Mzee wangu, kwa kweli Mungu amjalie amfungulie riziki zote. Njoo uone kazi inayofanywa na mkurugenzi wa TRC Kigoma katika nchi yetu ya Tanzania, anayofanya mambo Kigoma, mzee wangu Mzee Machibya ameamua kuhakikisha Kigoma inakuwa kwenye nafasi ya watu kuweza kutengeneza riziki. Kwa kusema hayo, nashukuruni sana. Listi ya watu ambao watampokea Dr. Samia ni ndefu, wakiwepo comedian, wakiwepo wasanii wakubwa karibia wote, wakiwepo Watanzania ambao wana asili ya Kigoma. Wote mnakaribishwa Kigoma tarehe 20. Twendeni mkashuhudie mama akiweka jiwe la msingi la ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kutoka Tabora kwenda Kigoma, kilomita 502, zaidi ya trilioni 6.23. Ajira zaidi ya 15,000 zinaenda kutengenezwa. Kwa kusema hayo, naomba ni kama kuna mwandishi wa habari yoyote ana swali aulize swali, niko tayari. Okay?
Mimi swali langu ni kama ifuatavyo. Tumeona ukizungumzia.
Ton Revocatus Chipando, Baba Levo, ni mbunge wa jimbo la Kigoma mjini. Leo nimekuja kufanya kuongea na nyie hapa katika stendi kuu ya Dar es Salaam ya SGR, na lengo la kuja hapa ni kuwaonyesha kwamba jambo langu nakuja kulizungumza linaendana na taasisi hii, linaendana na jambo linalohusiana na reli. Naomba niwaambieni ukweli, ndugu waandishi wa habari, mji wa Kigoma au mkoa wa Kigoma tumekuwa na bahati kubwa kwenye serikali ya awamu ya sita. Mambo mengi ambayo serikali ya awamu ya sita inayafanya katika mkoa wa Kigoma yanatupa nafasi sisi kama wabunge kusema asante kwa serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Naomba niwaambieni leo hii tunaongea mimi na nyie hapa, na kwa umoja wenu hivi hivi mlivyo, tutaondoka kwa pamoja kuelekea Kigoma. Waandishi wa habari wote mliopo hapa mnapata mwaliko wa moja kwa moja kuelekea Kigoma kwenda kushuhudia namna ambavyo Dr. Samia Suluhu Hassan anaenda kuweka jiwe la msingi katika ujenzi wa reli ya SGR kutokea Tabora kwenda Kigoma. Tunajua kwamba SGR imekuwa ni mkombozi wa abiria ambao tulikuwa tunateseka hata kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma unatumia masaa 10, masaa 9. Sasa hivi masaa 2 na dakika kadhaa tayari unakuwa umeshafika Dodoma, mpaka masaa 3 mwisho. Sasa ni zamu ya Kigoma. Dr. Samia Suluhu Hassan anataka mtu wa Kigoma au mtu akitaka kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma kwa kutumia SGR atumie masaa 7 peke yake.
Masaa 7 peke yake kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma. Sasa hivi mtu akitaka kutoka Kigoma kwenda kuja Dar es Salaam au kutoka Dar es Salaam kuja kwenda Kigoma, inamlazimu kwa basi atumie siku 2, lakini kwa treni inamlazimu atumie siku 2 na kidogo. Lakini Dr. Samia anataka kuifungua Kigoma, anataka kuufungua mkoa wa Kigoma, na kwa sasa watu wa Kigoma watasafiri kwa masaa 7 peke yake kutoka Dar es Salaam kwenda mpaka Kigoma. Kwa nini tusiseme asante kwa mama? Kwa nini tusiseme asante kwa serikali ya awamu ya 6? Dr. Samia Suluhu Hassan anaenda kuweka jiwe la msingi kutoka Tabora kwenda Kigoma SGR. Dr. Samia anaenda kuweka zaidi ya bilioni 26, trilioni 26 trilioni zaidi ya trilioni 6.23 zinaenda kuwekwa pale. Naomba nirudie, Dr. Samia Suluhu Hassan anaenda kuweka Kigoma hela zaidi ya trilioni 6.23 kwa ajili ya ujenzi wa reli ya kisasa ili wananchi wa Kigoma waweze kupata usafiri ambao utawaoisha kwenda kwenye mikoa mingine kirahisi. Na huyo sio kama amemaliza mama, bado ana mradi mwingine ambao unaanzia pale Uvinza kwenda Burundi wa SGR. Tunasema kuanzia Msongati pale. Haya yote mama anayafanya kwenye mkoa wetu wa Kigoma. Kwa nini tusimshukuru Dr. Samia? Kwa nini tusiseme asante kwa serikali ya awamu ya 6? Kumbukeni mradi huu ambao mama anaenda kuutengeneza Kigoma tu Tabora, Tabora tu Kigoma, utafungua ajira za wananchi zaidi ya 15,000. Watapata ajira pale katika kuanzia unavyojengwa na mpaka utakapokuwa unaendelea. Kwa nini tusiseme asante? Wananchi wetu wako kule wanahangaika, wana ajira. Wananchi wanahangaika, wana hela. Mama anapeleka hela kwenye mji wetu. Kwa nini tuseme asante? Naomba niwaambieni ukweli, ndugu waandishi wa habari, kazi hii inayofanywa na serikali ya awamu ya 6 ni kazi ambayo inatukuka, na sisi kama wakazi wa Kigoma tunasema asante. Asante Dr. Samia kwa kazi hii unatufanyia sisi. Asante serikali ya awamu ya 6, mawaziri wote wanahusika. Asante sana mkurugenzi wa TRC mzee wangu mzee Machibya, kwa namna unavyopushi, kwa namna unavyopeleka huu mradi kwenye mji wetu wa Kigoma. Tutakuweka katika kumbukumbu zetu, katika mioyo yetu kama mkurugenzi wa shirika ambaye alitumia nguvu zake zote, akili zake zote kuhakikisha mradi unafanikiwa, ujenzi unafanikiwa wa reli ya kisasa kufika katika mji wetu wa Kigoma. Nimeishuhudia stesheni inayoenda kujengwa katika mkoa wa Kigoma, pale stesheni mjini. Stesheni inaenda kujengwa katika mkoa wa Kigoma itakuwa ni stesheni ya 4 kwa ukubwa. Si mnanielewa jamani? Stesheni ya 4 kwa ukubwa, ukitoa ya Dodoma, ukitoa ya Dar es Salaam, ukitoa ya Mwanza, inayofuata ni Kigoma kwa ukubwa, namna itakavyohudumia abiria, namna watu watakavyo mle kupata sehemu za luxury kuenjoy maisha. Asante sana serikali ya awamu ya 6. Asante sana Mheshimiwa Waziri anayehusika na uchukuzi. Asante sana mkurugenzi wa reli mzee wangu mzee Machibya. TRC imepata mtu sahihi, imepata mtu mwenye spidi anayoendana na maisha yetu ya watu wa Kigoma. Sasa kwa haya ambayo yanafanywa, naomba nitoe listi ya baadhi ya watoto wa Kigoma ambao wanaenda kumpokea mama Kigoma. Tunaenda kumpokea mama Kigoma kwa yale ambayo anaenda kuyafanya Kigoma kwenye kuweka jiwe la msingi na kazi inaendelea. Nje ya hayo, Dr. Samia Suluhu Hassan anaenda Kigoma kuzindua kwa mara ya kwanza meli ya Liemba, meli ambayo ilikaa pembeni ya maji kwa miaka mingi. Mama anaenda kuzindua meli, na meli zingine zitatoka Katavi zitakuja pale Kigoma ili mama aweke mkono wake wa baraka ziende zikaanze kazi. Meli zaidi ya 6. Dr. Samia Suluhu Hassan anajenga kiwanda cha kutengeneza meli Kigoma. Jamani, sisi watu wa Kigoma kumshukuru mama ni wajibu wetu, kwa sababu kazi kubwa anayoifanya katika mji wetu wa Kigoma. Sio kama tunaelewana vizuri, ndugu waandishi wa habari. Kazi inaenda kufanya Kigoma ni kubwa. Sasa naomba niwatajie watoto wa Kigoma ambao wameamua kwenda kumpokea mama Kigoma.